Moja kati ya mtu ambaye sasa hivi anafanya poa sana ni mtu mzima Jaivah, na nimetoka huko nitokako nimekuja kumtafuta mzee wangu. Nakuaje faza?
Eh bwana, kama kawa mzee wangu.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa, what's good?
Uzima upo?
Uzima upe, namshukuru.
Pita kule imekuwa ni watu watakuwa wanapita kule.
Yeah, watu wanapita kule, wapite mbali kabisa.
Wapite mbali kabisa.
Yeah.
Usikusogelee kabisa.
Hapana.
This time Jaivah umekuwa ni mtu ambaye sasa hivi kila mzigo utakaotoa umekuwa ni hit song. Umekuwa na consistency ya kutoa kazi ambazo zinaenda. Since umetoa super, yani kila ngoma ambayo inafuata nyuma yake ama ushirikisho ama ufanye mwenyewe imekuwa ni hit. I need to know ni kitu gani ambacho kinajificha nyuma yake mzee wangu.
Nadhani tu ukiacha mambo yote mengine nadhani ni ufanyaji kazi mzuri, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Yeah, wenyewe mimi huwa napenda kusema wakati wa Mungu, yani muda, yani wakati wako ukifika, hata kama saa ina betri itatembea.
Hata kama saa ina bet kizazi sana.
Itatembea. Yeah, yes.
Jaivah yule ambaye tulikuwa tumeona kipindi kile, Jaivah ambaye kipindi kile unatoa ngoma hata na kina Gigi, ni Jaivah tofauti kabisa na Jaivah huyu wa sasa hivi. I need to know kwa nini, yani siri ya kuswitch kutoka kule kuimba, ulikuwa unaimba maana slow, yani kawaida kawaida tu, yani unaimba slow, ila this time unaimba zile yani nyimbo za kubang zaidi.
Yeah.
Siri ni nini?
Actually mimi nafanya kila aina ya muziki sababu hata piano ni muziki ambao mimi nilikuwa nafanya. Yaani nimetoa tu imefanya vizuri. Na nadhani pia ni kwa sababu ni wakati wake. Yeah, lakini bado nafanya muziki wa kila aina. Nafanya R&B, nafanya nini, nafanya yani nafanya Afrobeats kwa kifupi. Kwa ngoma zile bado zitaendelea kutoka, na hii ni era ya mapiano, nadhani na piano zinafanya vizuri. Nitakuwa na mix, natoa piano, natoa ngoma za kawaida kama mnavyonijua siku zote, lakini sio kama nimeacha ama hapana. Ni kwamba tu sasa hivi kutokana na ratiba basi imeweza kutoa piano tupu. Yes, lakini ngoma nyingine zipo kama kawaida mzee wangu kabisa.
Kuna baadhi ya ma celebrities, mtu kama Shetta nimeona akiwa ana doubt sana kuhusiana na hizi michongo ya mapiano. Tumeona anasema kwamba this time wa mapiano imekuwa zinapigwa sana, ni wakati wa kufa. Pia amesema alienda mpaka South Africa, ameona hizi mapiano ambazo tunazifanya sisi pengine hata ambazo tunawashirikisha wao hazipigwi kwenye vyombo vyao vya habari. Hii issue imekaa vipi?
Cha kwanza ni nadhani nimeulizwa hili swali zaidi ya mara moja kwa sababu nadhani pia mimi ni msanii ambaye nimetoa nyimbo za mapiano na ndio maana swali linanikuta. Kwanza mapiano ni mziki mzuri, ni mziki ukiacha mambo yote ni mziki wa Kiafrika, sisi wote ni Waafrika. Yes, actually mziki karibia wote duniani ume originate kutokea Afrika, kwa hiyo mimi ni Mwafrika and I am proud kufanya mapiano au aina yoyote ya mziki kwa sababu siku zote mziki ni kufuse vitu vingine na kupata kitu kimoja, lakini swala la kuto kupigwa ama ngoma zetu tunazowashirikisha kuto kupigwa kwao ni swala la muda, lakini pia sisi tuna promote vipi kazi zetu na tuna malengo zifike wapi, hilo nalo ni jambo la msingi. Lakini pia kila nchi na utaratibu wake, unaona kila nchi na utaratibu wake. Kuna wananchi wengine hawasikilizi muziki wa aina fulani, na hiyo sidhani kama ni tatizo. Lakini pia ukiacha haya mambo yote, sisi pia tunatengeneza muziki kwa ajili ya Watanzania. Watanzania pia nao wangekuwa wasikilizi kabisa, nadhani usingefika hapa huu muziki yani usingefika mbali, mapiano isingedumu Tanzania. Lakini kama Tanzania tu yenyewe bado mashabiki wanakubali, well and good, kwa sababu pia hawa ndo soko letu kubwa zaidi kuliko la huko nje. Yeah, huko nje ndo tunajitafuta tuweze kufika. Kwa hiyo tutafika tu on time or in time tutafika. Yes.
Wewe ni moja kati ya member wa Bad Nation, sio?
Actually kwa upande mmoja yes, lakini mimi tukisema professionally kabisa mimi niko under B Extra. Mimi label ambayo niko chini yake ni B Extra. Lakini sisi B Extra au B Extra, mimi nafanya kazi na Aba Music kama label, nafanya kazi pia na Bad Nation kama label. Yeah, na tunashirikiana na PK, I mean platform pia yuko under Aba Music pia na lebo yake. Zote hizo sisi wote tunafanya kazi kama family kabisa. Yes.
Kwa hiyo wale watu ambao wanaamini wewe ni upo katika kundi la Bad Nation, haipo sawa, sio?
Professionally kwa kimakaratasi haiko sawa, lakini kwa kawaida na maono na nini wako sawa, kwa sababu ni familia, tuna roll pamoja muda wote, yani 90% tupo pamoja.
Mna role.
Kwa hiyo nadhani wako sahihi tu. Yeah.
Mi ni mtu ambaye nafuatilia sana issue za wasanii. Niliona msanii Harmonize anasema kwamba this time, kwa sasa hivi Watanzania ama wasanii kutoka Tanzania hatuna uwezo tena wa kushindana na wasanii kutokea West Africa, maybe Nigeria, na wasanii wa upande huu wa magharibi, kwa sababu wao ni watu ambao wametupita kwa kila kitu, maybe kwa kizazi kijacho. Huu mchongo wewe kwako unauona vipi? Ni kweli sisi wasanii wetu hamwezi sasa hivi kushindana na wasanii kutokea Nigeria, labda kwa kizazi kinachokuja, ama hii wewe unaiona imekaa vipi?
Yeye ana uhuru wa maoni na nadhani mpaka ametoa maoni, either amewaza sana au amejua au amefika Nigeria, amekaa nao, amechunguza na akaamini hivyo. Lakini uzuri ni kwamba nothing is impossible under the sun. Yani everything is possible under the sun. Kila kitu kinawezekana, na hata kesho tu mambo yanaweza yakapinduka hapa na tukashangaa kuna mziki wetu fulani ama kuna kitu fulani kimefanyika Tanzania ikawa kubwa kama Nigeria au nchi nyingine. Kwa hiyo nadhani never say never, na sisi tupo bado tunafanya mziki na lengo ni kufika duniani. Lengo sio tu kushindana na wenzetu wa Afrika, wenzetu wa Nigeria, lakini lengo ni kufikia watu wengi zaidi, na tutafikia hilo lengo either leo ama kizazi kijacho, lakini kikubwa ni kufikia lengo. Yes.
Ni kweli this time muziki wetu umechangamka ile kinoma noma, kwa sababu sasa hivi yani kila siku yani ni issue za kuongelea tu muziki yetu, muziki yetu, muziki yetu. Ni kweli muziki wetu sasa hivi umechangamka na tunafanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania.
Of course sisi hapa huwezi amini kwa sababu East Africa, kwa East Africa nadhani sisi tunafanya vizuri zaidi. Umeelewa? Si kwa maana wengine hawafanyi vizuri, lakini sisi tunafanya vizuri zaidi kwa East Africa na baadhi ya mataifa. Na tunapoongelea tu nje, tunaongelea nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya nchi ambazo zipo kwenye East Africa Community, East African Community na labda nje zaidi. Lakini mziki wetu unafanya vizuri. Trust me, mziki unafanya vizuri, na ndio maana tuna watu ambao wanaishi diaspora na nini na nini, watu ambao wanaishi nje ughaibuni wanasikiliza mziki wetu. Mziki wetu unafika actually Singeli, Germany, wapi wapi wapi. Singeli ni mziki wa Kitanzania. Tusiangalie tu labda Bongo Flava au labda nini nini na nini, kwa sababu pia hata Bongo Flava ina consist vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nadhani sisi mziki wetu unafanya vizuri. Yaani ni kwamba hatujafikia labda kama wa Nigeria ambao wanazungumziwa, lakini mziki wetu umechangamka, hujawahi kulala. Kuna kipindi kinatokea amsha amsha kama kipindi hiki panatokota, ni sahihi zaidi. Naona nadhani unaona, kwa sababu kikubwa sisi ni kuwafanya mashabiki zetu wafurahi. Basi kama mashabiki zetu wanafurahi, well and good, basi tuwapelekee mziki na wao chakula chao ni mziki. Yes. Kwa hiyo nadhani mimi ni kitu kizuri sana.
I need to know sasa hivi ama kwa kipindi hichi hapa hichi, kuna ndoto yako yote ambayo ulikuwa unaitamani uifikie before this time umeshaifikia ama unakaribia kuifikia?
Nakaribia kufikia na ndoto kubwa sana, nyingi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuna ndoto nimezitimiza au nimeweza kuzifikia ama nimeweza kuzikaribia, na nyingine ambazo namuomba Mungu niweze kuzitimiza. Yes. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuna sehemu nilipokuwepo jana sipo nilipo leo. Yes.
Hivi hii michongo hii ya lebo hizi, wasanii wa lebo hii ni wa lebo hii, wasanii wa huku ni wa huku tu, imekaa vipi kwako, unaichukulia vipi?
Mimi nimekuwa ni nasema zaidi ya mara moja. Mimi naamini sana kwenye umoja. Naamini umoja ni nguvu, lakini utengano naamini siku zote inawezekana kuna kitu ukaamini wewe ni mkubwa zaidi, huyu mkubwa zaidi, lakini trust me, mngeunganisha hizo, huyu anaona mkubwa na huyu mkubwa, ingekuwa kubwa kubwa zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siamini kwenye mifarakano au migogoro ndio inaleta nini. Inaleta kweli, italeta ugali lakini kwa muda mfupi. Umeelewa? Lakini imagine watu sijui wa Kondegang wangekuwa wanafanya kazi, wasanii wa Kondegang wangekuwa wanapiga makolabo na kina Zuchu na kina Mbosso nini nini, watu wa Mbosso wangekuwa wanafanya makolabo na kina Kings. Hata msanii mpya leo angeletwa Kings au Wasafi ama Kondegang. Imagine amekuja tu msanii mpya na amepiga goma kali sana Diamond, unajua kashakuwa mkubwa hapo hapo, na hapo tunapoongelea Nigeria wapi wapi wapi, ndo ameweza kubebana hivyo. Kuna msanii mwingine wewe umekuja kumjua kwa mara ya kwanza kwa sababu umeona kwenye ngoma na Davido ama Wizkid ama Burna Boy. Kwa hiyo nadhani iko kitu iko tukiweza ku overcome hivi vitu, nadhani nyingine labda ni strategy tu za kibiashara. Siwezi kusema naingilia watu strategy zao, lakini kama tutaweza ku merge together hivi tukakutana na tukaweza nadhani tutafanya kitu kwa ukubwa na tutakuwa na wasanii wakubwa sana ambao kila mmoja sasa kwa potential yake anaweza akatutangaza nje ya Tanzania. Yes.
Wewe ni mtu ambaye most of the time mara nyingi unakuwaga na Marioo, mnapiga piga story.
Hivi nataka pengine uniibie hata siri kidogo. Hivi kipindi ambacho Marioo anapoona zile posti za mama mkwe wake akiwa anazungumziwa vibaya, huwa ana react kwa kiwango gani ama ana react vipi?
No, Marioo mdogo wangu ni mtu mstaarabu sana, umeelewa? Alafu pia ana busara, kama ataikosa yeye busara, kama itampungua, mi brother yake nipo, kama mimi sipo ndugu zake wapo, umeelewa? Kwa hiyo ana busara sana, na nadhani umeona vitu vingi sana vimetokea kwenye mtandao na haja react kama labda watu ambao wangetegemea ange react labda vibaya na nini, lakini Marioo ana busara, akisikia inawezekana kwenye moyo wake anasononeka, sometimes sio lazima aseme, lakini naona kama inatokea kitu anaweza akamcheki mkwewe akampa moyo na nini, umeona, akamcheki mwenzie na akampa moyo. Kwa hiyo mimi nadhani, sidhani kama hivyo vitu vinamfanya yeye, inawezekana vinamfanya anakosa amani kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mtu wa karibu akiwa anazungumziwa vibaya, wewe unajisikia vibaya, lakini yeye ana handle vizuri sana hiyo situation. Yes.
Ni kweli mchizi ana wivu sana sasa hivi?
Marioo, I'm not sure why. Kwa nini?
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema da Marioo sasa hivi bwana, da Marioo ana wivu ile kinoma noma, sisi ingia kwenye penzi na bidada huyu. Yani kama sasa hivi muda wote ataka awe naye karibu, hata safari za kwenda club sasa hivi, yani za kwenda kubang na washikaji pamoja zimepungua kidogo.
Amna, Marioo kwanza sio mtu wa safari kabisa. Anasema hivyo ni muongo. Yaani Marioo sio mtu wa kutoka toka. Hapana. Marioo pia nadhani hii ndo, huyu ni, nadhani sina uhakika, lakini nadhani huyu ndo mwanamke wa kwanza yeye kumweka hadharani. Labda mapenzi yake kuyaweka hadharani, nadhani ndo wa kwanza. Kwa hiyo anayesema sasa hivi ndo amekuwa na wivu, sijui alikuwa anamjua nani. Na alikuwa anamjua Marioo ana wivu, sasa hizi ndo kamuona kwa huyu ana wivu. Kwa hiyo nadhani, sidhani kama kuna kitu kama hiko. Na hata Marioo mwenyewe sio mtu wa kuzurura sana. Kiukweli kabisa Marioo atatoka kwa ajili yake, sababu hanywi pombe, afanyi nini, afanyi nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata kutoka anatoka kwa, yani occasionally, kama kuna jambo fulani la maalum basi atatoka. Ya, lakini sio mtu wa hivyo hata kidogo, hapana.
Hivi ni kweli alisha kutembeaga na mimi Mas?
Hapana, yeye ameshakukubali.
Haja kuongea, sio kwamba haja kuongea.
Aje. Basi hata mimi mwenyewe siwezi kumuongelea.
Mshikaji wako.
Siwezi kumuongelea, yani siwezi kumuongelea kama hata yeye hajui mimi najuaje?
Sasa juu yeye hajaamua tu kuongea.
Yaani ndio hicho ninachokisema. Yaani inawezekana hata yeye hajui, ndugu zangu mnaonisikiliza huko, yeye mwenyewe tu hajui na hajawahi kusema. Mimi ni nani niseme?
Ila na wewe sasa usema yeye mzee wangu wewe hapo ni mtu ambaye upo private sana kwenye baadhi ya mambo yako hivi. Ni kwamba utaki watu huko wajue bana Jaivah anatoka na bidada fulani hivi.
Yeah, kwa sababu ukiacha mambo mengine yote, kila kitu kina muda wake. Kama itafikia mimi nitaamua hivyo, basi nitafanya, lakini haina umuhimu sana kwa sababu umuhimu zaidi upo kwenye kazi na kazi yangu ni mziki. Basi kama naweza nikadeliver kitu, nadhani ni better nifanye hivyo kuliko kuwapa watu wengine pia stress ya kuanza kufuatwa na makamera na nini, umeelewa? Yes. Kwa na labda wao waishi maisha yao, in case watataka kuishi maisha haya ambayo mimi nitakuwa tunakimbizana na watu na nini, well and good, nitawaleta kwa jamii waone. Yes.
After pita kule ni kitu gani ambacho kinafuata?
Magoma mengi na sasa hivi tutegemee chupa, lakini tutegemee tena consistency hii, yani ya back to back, back to back, mwezi, wiki tatu, wiki mbili, nikijisikia tu tunapeleka moto. Yes.
Hivi Chino nani anamwandikiaga ngoma hivi? Chino mtu akikaa nani anamwandikiaga Chino ngoma, ni wewe au Marioo anaandika?
Chino msanii anaandika mwenyewe ngoma zake.
Kweli kabisa.
Atapata misaada midogo midogo, sio kwangu, sio kwa Marioo, kwa nani yoyote ambaye atakuwa naye studio. Mimi mwenyewe sometimes nikiwa studio mtu anaweza akatoa wazo, Marioo akiwa studio anaweza akapewa wazo. Yaani wasanii wanafanya kazi hivyo. Sometimes sisi ni waandishi. Unaandika lakini mtu anaweza akatoa wazo better zaidi, msanii mwenzako ama mtu mwingine ambaye anauelewa. Kwa hiyo nadhani hata Chino ni msanii anatunga mwenyewe, lakini sometimes mtu anaweza akampa wazo na akalitumia. Yeah. Kwa hiyo Chino mwenyewe ni msanii kamili. Yeah.
Ni kolabo gani ambayo sasa hivi unaitamani sana uje kuipata?
Bwana, natamani collab nyingi sana. Yaani kwa wasanii wote, Alikiba, Diamond, nani anaitwa mwanangu, Konde, Jux, nani, hao wote ni wanangu, familia, wengine tuna ukaribu, wengine hatuna ukaribu, lakini ni watu ambao wapo kwenye tasnia ambayo mimi nipo, wasanii wote ambao wanafanya vizuri, umeona, wasanii wote wenye potential mimi natamani kufanya nao kazi ndani na nje ya Afrika, na ndani na nje ya nchi. Yes.
Thanks for time.
Bwana, asante sana.
Kizazi sana.
Asante.